Basi itakuwa ni mwenye kutuarifu, lakini hivi sasa mtazamaji, wacha pia tukupe taswira ya kinachoendelea sehemu ya Meru kule ambako hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Murimi Mwangi ili pia tuelezee na yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hiyo kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi ama kura, marejeleo ya kura ya urais. Murimi, nadhani tunakupata vyema kabisa. Yapi unaweza kushuhudia kutoka katika sehemu hiyo ya kaunti ya Meru?
Naam, shukran sana mwenzangu Manzu. Kaunti ya Meru inajulikana sana kutokana na ukuzaji wa miraa, lakini kwa sasa kuna mtizamo tofauti, manake kuna uchaguzi siku ya kesho. Jumla ya wapiga kura 700,000 wako katika kaunti hii. Katika uchaguzi uliopita wa Agosti 8, takriban wapiga kura 100,000 hawakujitokeza kupiga kura, na hivyo inatarajiwa kuwa huenda wengi wataweza kujitokeza katika shughuli hii inayofanyika kesho. Awali pamoja na wenzangu kutoka gazeti la Standard tuliweza kuzungumza na afisa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Imenti ya Kusini, na akaweza kutufahamisha kuwa vifaa vya kura pamoja na hata zile karatasi za kura zilikuwa zimeweza kufika kule kuniradhi, na hivyo shughuli hii itakuwa ikiendelea siku ya kesho. Ila kwa sasa ningetaka nizungumze na baadhi ya wapiga kura katika eneo hili tuweze kujua hali iko vipi, manake hapa ni katika kituo cha mabasi na tunaona idadi ya wanaoingia hapa kutoka mji wa Nairobi imeweza kuongezeka kutokana na ripoti ninazoweza kuzipata kutoka kwa wakaaji hapa, na mojawapo ambaye nitaweza kuzungumza naye ni ndugu mmoja hapa ambaye anashiriki hii kazi ya matatu. Hebu tufahamishe usafiri kutoka Nairobi, wale mnaweza kuwasafirisha kuwaleta katika maeneo haya wanasema nini? Wamekuja hapa kushiriki uchaguzi tu ama ni shughuli zao za kawaida?
Asanti sana. Mi najulikana kama Jeff na tunashukuru Mungu juu the last time on 8th August watu wengi hawakuweza kupiga kura juu muda ilikuwa kidogo, tulipewa siku moja, lakini saizi tunashukuru serikali sababu tuko na siku mbili, ikiwa tukianzia leo tumepewa off. Ndio maana watu wanatoka mahali sehemu mbalimbali kuja Meru ndio wapige kura mahali tulichukulia, na tumefahamishwa kwamba ukiwa Nairobi Tea Room unaweza ukionesha ID yako na ukionesha voters card unabebwa bure, ukuje upige kura, na tunahakikishia Wameru wote mahali tuko tunapigia Jubilee kura zaidi ya zile tulikuwa tumepiga.
Na msimu wa kampeni umekwisha isha na labda pia tuliweza kuona wengi wakijitokeza wakati ule. Wacha tuzungumze pia na mwingine, labda tupate sauti ya kike. Wacha tuzungumze na mwanadada hapa. Katika uchaguzi uliopita uliweza kupiga kura, na wakati huu labda unatarajia utajitokeza kupiga kura iwapo itafanyika kesho?
Ndio, nilipiga wakati uliopita na kesho pia nitapiga. Yeah.
Na unapozungumza na sauti za kike, wanawake wengine wanasema vipi? Shida ni nini? Manake wakati uliopita takriban wapiga kura 100,000, 100,000 hawakujitokeza kupiga kura katika kaunti hii ya Meru.
Mi naweza ambia wamama wenzangu, kesho tafadhali, si wote tujitokeze, si wote kabisa, tupige kura tutoke kwa hii shinda, juu tuko kwa shinda wamama tunajua na tunajua kwenye tumetoka na kwenye tunaenda. Si wamama tufuate serikali, tupige kura, tupige kura si wote. Yeah.
Na shukran sana. Tutaweza kuzungumza na wengine katika taarifa zetu zingine za siku, ila hii ni kaunti ya Meru na ni kaunti ambapo inatarajiwa kuwa wapiga kura wengi wataweza kujitokeza iwapo uchaguzi huo utafanyika siku.